Kuwa na ushindi. Bwana asifiwe sana. Mathayo mlango wa 14 mstari wa 13 na 14 kwanza, alafu tutasomewa mpaka 21. Msomaji wetu amepata, tusomee.
Naye Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo watu
Faragani.
faraghani.
Tutakuombea leo turudishe hiyo kwako. Umekaa nyumbani ukapotea.
Na makutano waliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao.
Amen. Bwana asifiwe sana. Haya, pastor tusomee hizo verse 2.
Maandiko inasema, naye Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu faragani. Na makutano waliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka mjini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao.
Amen. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Yesu wakati alipokuwa akitembea akihubiri Injili, akafika mahali akaondoka. Mara nyingi Yesu alikuwa akishahudumu, akimaliza anaondoka, anajificha mahali. Bwana asifiwe sana, ili akaweze kumtafuta Mungu. Sasa Biblia inasema kwamba alipomaliza aliondoka akaenda mahali faragani, yaani mahali pake yeye na Mungu akaweze kukutana tu na Mungu, yaani mahali pasipokuwa na watu. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba lakini watu wakamfuata kwa miguu mpaka mahali alipokuwa, na vile walimfuata mpaka mahali alipokuwa, Biblia inasema kwamba Yesu alipowaona wale watu jinsi ambavyo wamemfuata, wametembea, wamechoka na wengine ni wagonjwa, Biblia inasema ya kwamba akawahurumia na akawaponya wagonjwa wao. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wale waliomfuata ni watu ambao walikuwa na mahitaji. Walimfuata wakimpelekea wagonjwa wao, walimfuata ili wakaweze kupeana mahitaji yao. Bwana asifiwe sana. Naye Yesu alipowaona katika hiyo hali, wametembea mwendo mrefu, wamemfuata huyu Bwana Yesu, Yesu akawahurumia na akawaponya magonjwa yao. Bwana asifiwe sana. Nataka kuhubiri kuhusu Yesu leo akuhurumie, maana umemfuata kwa muda mrefu na umekuwa na matarajio ili akaweze kukutendea jambo. Tangu Januari umekuwa ukija kanisani, tangu uokoke umekuwa ukienda kanisani, umekuwa ukifunga, umekuwa ukimtafuta Mungu. Naomba Yesu leo akakuangalie kama alivyowaangalia hawa na akawahurumia, na akakuangalie leo akuhurumie na akakutendee katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Yesu wetu ni Yesu wa huruma. Bwana asifiwe sana. Yesu wetu ni Yesu wa huruma. Na ni ombi langu siku ya leo, kwa sababu ulipoingia mwaka huu ulikuwa na maazimio, ulipoingia mwaka huu kuna yale uliyomuomba Mungu, na sasa mwaka unaelekea kuisha, zimebakia siku chache. Naomba Yesu leo akakuhurumie na akakutizame na akakutendee katika jina la Yesu, akajibu maombi yako, akasikie kilio chako, akakutendee jambo ili historia yako ibadilike. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Mwezi huu wacha ukawe mwezi wa miujiza ambayo si ya kawaida kwako. Bwana asifiwe sana. Yesu akuhurumie leo na akuangalie, aangalie kilio chako, aangalie hoja yako na akakutendee. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni utangulizi. Nataka tuendelee mpaka hapo chini 21, Pastor Msai. 21 mpaka 21 mpaka 21 mpaka verse 21.
Niendelee, alafu nitaenda kusoma mahali pengine baadaye.
Mstari wa 15 inasema, na hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita. Waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi. Wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Nao waliokuwa walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba hawa watu walimfuata Yesu na wakakaa pale, hawakujali masaa jinsi yanavyoenda, hawakujali shughuli zao, hawakujali ya kwamba kunakuwa usiku. Biblia inasema kwamba ukiendelea kusoma verse chapter 15, walikaa pale kwa siku tatu. Bwana asifiwe sana. Hawakuenda nyumbani kwao, hawakuenda kwa shughuli zao, walimfuata Yesu na wakakaa pale. Na Biblia inasema kwamba kulipowadia jioni, maana jua limeanza kutua, wanafunzi wake Yesu kama vile tu mwanadamu wa kawaida wakamwendea Yesu akawaambia, angalia Bwana, jua linatua. Naamini kwamba Yesu alikuwa anaendelea kuhubiri tu, hakujali hata jua ikitua. Bwana asifiwe sana. Wacha sisi vile tuna haraka, tunakuja kanisani saa 6, tena tunataka tutoke saa 7. Bwana asifiwe sana. Hawa watu hawakuwa na haraka, walikuwa pale, naye Yesu alikuwa anawafundisha, naye Yesu alikuwa anawahubiria, naye Yesu alikuwa akiponya wagonjwa wao waliokuwa wamewaleta pale. Biblia inasema kwamba ilipofika jioni, wanafunzi wake wakamwambia, kunakuwa jioni na watu hawa wana njaa, watume nyumbani wakaweze kujipatia chakula. Bwana asifiwe sana. Maana walifanya hesabu za kibinadamu, wakaona ya kwamba hapa ni nyikani, hapa hapana duka, hapa hapana hoteli, hapa hapana mahali tunaweza kupata chakula, katika hesabu za kibinadamu. Bwana asifiwe sana. Na walipomwambia Yesu, Yesu akawaambia, wapatieni nyinyi chakula. Haleluya. Hey, najua labda unajiangalia, unajua sasa wakasema, sasa tutatoa wapi chakula? Maana watu hawa ni wengi. Akauliza, mko na nini? Wakasema samaki wawili na mikate mitano. Bwana asifiwe sana. Samaki wawili na mikate mitano. Biblia inasema kwamba akaichukua, akainua, akaibariki, watu wakakula wakashiba. Hey. Nataka uondoe akili za kibinadamu. Nataka uondoe hesabu za kibinadamu. Mungu wetu si kama mwanadamu, mawazo yake si kama yetu, mipango yake si kama yetu. Nataka kukwambia hivi, ukiamini leo katika mwezi wa 11 kuna mambo makubwa Mungu anaenda kukutendea katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba alipobariki kile chakula wakawalisha watu 5,000 na watoto na wamama hawakuhesabiwa. Ni kwa sababu gani? Wamama hawakulangi sana, watoto hawakulangi sana, lakini wanaume wanajua kukula vizuri. Biblia inasema ya kwamba waliwalisha hiyo mikate miwili, mikate mitano na samaki wawili ililisha watu 5,000 wanaume bila kuhesabu watoto na wamama. Bwana asifiwe sana. Tena miujiza mingine, baada ya kukula walikusanya vikapu 12. Hiyo inamaanisha Mungu Patia cha kutosha katika mwezi huu mpaka kusaza katika jina la Yesu. Haleluya. Unaamini? Supernatural miracle, ama tunahitaji miujiza ambayo si ya kawaida. Wewe fikiria mikate mitano na samaki wawili walishe watu maelfu. Mungu anaenda kumultiply kile ambacho uko nacho katika jina la Yesu. Mungu anaenda kuleta muujiza katika njia yako katika jina la Yesu. Umemfuata Yesu kwa miaka mingi, umeokoka kwa miaka mingi, umekuwa ukishuhudia watu ushindi, na wewe unaona kwamba unashindwa. Mungu atakuhurumia katika mwezi huu wa 11, anaenda kukulipa zaidi ya vile unavyotarajia katika jina la Yesu. Na ni ombi langu naenda kukuombea leo ya kwamba Mungu akakuhurumie. Haleluya. Umekaa hapo siku nyingi. Bwana asifiwe sana. Umekaa hapo siku nyingi, umepitia hiyo shida siku nyingi, umelia siku nyingi, imetosha. Haleluya. Ni wakati Mungu akakuhurumie, ni wakati Mungu akakukumbuke, ni wakati Mungu akakutendee sasa, ili kukaweze kuwa na ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Usiwe na haraka. Wale watu hawakuwa na haraka. Hawakujali masaa kama zimeenda. Hawakujali kwamba kuna kuwa usiku na kulikuwa na watoto na wamama. Na imagine pale nyikani, unajua mahali ni nyika kuna kuanga na upepo mkali sana. Lakini walikuwa pale wakimtazamia Yesu awatendee jambo, wakimtazamia Yesu ashughulikie maisha yao, wakimtazamia Yesu alishe na awalishe watoto wao. Naye Yesu alitenda hivyo katika jina la Yesu. Nataka ukamwangalie Yesu katika njia nyingine leo. Haleluya. Inua imani yako, mtizame katika hali nyingine, katika upeo mwingine, ujue ya kwamba anaweza kuleta chakula jangwani. Bwana asifiwe. Inua imani yako, ujue ya kwamba anaweza kuleta chakula katika jangwa na watu wakakula wakashiba. Si umwangalie Yesu katika hiyo hali kwa ajili ya hilo hitaji lako, naye Mungu atakutendea. Haleluya. Atakutendea. Mathayo hiyo hiyo 16. Mathayo hiyo hiyo 16. Bwana asifiwe sana. 16. 16. 16. Kuna watu wamekaa kanisani na wakakosa kutendewa kwa sababu imani zao ni haba. Wanamwangalia Mungu katika macho ya kibinadamu. Wanamwangalia Mungu katika macho ya uchache. Wanamtizama kama vile wanavyotizama shida zao. Bwana asifiwe sana. Nataka ukaweke mtizamo mwingine. Unapomtizama Mungu, unapomtizama Yesu, ujue ya kwamba ana uwezo wa kukutendea zaidi ya vile unavyofikiria. Ana uwezo wa kukubariki zaidi ya vile unavyofikiria. Ana uwezo wa kukuinua zaidi ya vile unavyofikiria. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama kuna mgonjwa leo, Mungu amesema anaenda kumponya katika jina la Yesu. Kama huna kazi leo, Mungu anaenda kukupa kazi katika jina la Yesu. Wanaohitaji promotion leo, Mungu anaenda kukupatia promotion. Na wewe unahitaji uhamisho, Mungu anaenda kukuhamisha katika jina la Yesu. Nataka tusomewe tena hiyo Matthew 16 verse 13 mpaka mahali nitakwambia ni hivyo. Nataka tuende tuone kitu hapo ili Bwana akaweze kukusaidia. Haleluya.
Mathayo 16 kuanzia mstari wa 13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mnanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Mm.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Mm. Mm. Mm.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa samahani, wacha nirudie tena.
Mm. Mm.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Yes. Mm. Mm. Amen.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba akaendelea hapo juu katika hiyo Matthew chapter 16 unaweza soma. Baada ya kutoka katika ile crusade walikuwa wakaenda wakinungunika, maana walisahau kubeba vile vikapu vya mikate. Wakaanza kuzozana kati yao wanafunzi wa Yesu. Yesu akawaambia jichungeni na chachu. Bwana asifiwe sana. Nao wakafikiria ni ile mikate. Lakini Yesu alikuwa anataka kuwachunguza. Maana kuna miujiza mingi Yesu alikuwa amefanya wakiona na macho yao, lakini bado walikuwa hawana imani. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengi ambayo Yesu aliyafanya akiwa na hawa wanafunzi wake, lakini bado walikuwa wanashaka, wakifikiria ile mikate, vile vikapu 12 wameacha kule. Maana Yesu hapo mbele tena alienda akalisha wana makutano tena, na Biblia inasema kwamba ilikuwa mikate nafikiri 8 na visamaki vichache. Bwana asifiwe sana. Sasa wakawa wanaenda wakinung'unizana, wakinong'onezana, sasa huku tunaenda tutakula nini? Kwa nini wewe hukubeba vile vikapu? Kwa nini hukuchukua zile samaki? Yesu akaitambua mioyo yao. Ikafika mahali akawauliza, watu husema mwana wa Adamu ni nani? Bwana asifiwe sana. Wengine wakasema Yohana, wengine wakasema Yeremia ama mmoja wa manabii. Yaani wao wenyewe hawakusema. Haleluya. Akawauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nataka kukuuliza hilo swali. Yesu ni nani katika maisha yako? Ili uweze kubarikiwa, ili uweze kutendewa miujiza, ni lazima ujue Yesu ni nani. Haleluya. Ukimjua Yesu ni Mwokozi, atakuokoa na utabaki pale. Bwana asifiwe sana. Ukijua Yesu ni wa mikate, atakupa mikate na utabaki pale. Bwana asifiwe sana. Lakini unatakikana ujue Yesu zaidi ya mikate. Anaweza kukufanyia muujiza zaidi ya mikate. Bwana asifiwe sana. Akawauliza, na nyinyi mnasema ni nani? Mwasema mimi ni nani? Haleluya. Wakajichanganya, lakini Bwana atukuzwe. Petero alikuwa katika roho, akasema wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Inamaanisha ya kwamba wewe ni Mungu na hakuna kisichowezekana kwako. Haleluya. Wewe ni Mungu na hakuna lisilowezekana kwako. Unaweza kuponya wagonjwa, unaweza kutupatia mikate, unaweza kutupatia magari, unaweza kutufanya tukatembea juu ya bahari. Haleluya. Ili Mungu akubariki na kuinue, ni lazima ujue ni nani kwako. Ni lazima ujue Yesu ni nani kwako. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba wakaendelea hapo chini aliposema hivyo. Hey, nataka nisomewe kitu ambacho Petero aliambiwa, ambacho nataka kukuambia leo. Ukijua Yesu ni nani, hicho ndicho ambacho utaenda kukipokea. Bwana asifiwe sana. Baada ya kusema nafikiri ni verse 19 eh? Verse 19 ama ni 18? Hebu anzia 18. Hallelujah. 18.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Haya, tupoze hapo kwanza. Hallelujah.
Amen.
Na wewe ni Petro, na juu yako nitalijenga kanisa langu, na wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana asifiwe sana. Kanisa ni Ukaweze kuharibu ufalme wa shetani. Bwana asifiwe sana. Tuendelee. Hey, hiyo imenibariki ya kwamba malango ya kuzimu haitanishinda. Mwambie mwenzako wewe ni kanisa na malango ya kuzimu haitalishinda.
Ni kanisa na malango ya kuzimu haitanishinda.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Twende verse 19.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Hazipewi kila mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanafunzi walikuwa 12. Sawa? Si wote walipewa hizo funguo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Endelea hapo chini tumalize, ndio nimalizie.
Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Amen. Iliyopita, ili ubarikiwe ni lazima uthibitike. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kwamba baada ya Petero kujua Yesu ni nani, haleluya, hapo ndipo alipatiwa authority. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo alipatiwa zile funguo. Yeah. Zile funguo za mbinguni, ya kwamba lolote utakalolifungua hapa, hata huko mbinguni litafunguliwa. Lolote utakalolifunga hapa, hata huko mbinguni litafungwa. Hizo funguo hazipewi kila mtu. Haleluya. Wanafunzi wa Yesu walikuwa 12, lakini Petero peke yake ndiye alizipewa zile funguo. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo ukiwa tayari ili ukathibitike, zile funguo utazipata. Bwana asifiwe sana. Hizo funguo za kufungua na kufunga utazipata. Unajua tunapenda kuomba, Baba, katika jina la Yesu ulisema tutakachokifunga duniani na mbinguni kitafungwa, lakini huna ufahamu ya kwamba si yoyote, si kila mtu alipewa, na hata sasa si kila mtu ako nazo hizo funguo. Bwana asifiwe sana. Ni wale wanaotembea ambao mwili na damu haviwaongozi, ambao mwili na damu haziwafunulii, bali Baba aliye mbinguni. Hao ndio watapewa zile funguo. Bwana asifiwe sana. Naomba Mungu akakuhurumie leo. Naomba Mungu akakuhurumie, akakutendee jambo, ukazipate zile funguo. Unajua ukizipata hautasumbuliwa na kitu. Bwana asifiwe sana. Ukizipata hautasumbuliwa na kitu. Ni wangapi hapa wanajua kwamba kwa sababu tunawakilisha mbingu, ni lazima tukawe na zile funguo za kufungua na kufunga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ombi langu ni kwamba mwezi wa 11 ukatembee katika upeo wa hali ya juu, ukaamini Mungu, ukamjue Yesu ni nani katika maisha yako, ukamjue ya kwamba anaweza kukupatia mikate, na si wa mikate peke yake, anaweza kukupatia hata gari, anaweza kukupatia hata ndege. Bwana asifiwe sana. Ana uwezo wa kukuinua mpaka watu washangae. Bwana asifiwe sana. Siku hizi nikitembea kwa hii gari ambavyo tunafikiria. Haleluya. Ana uwezo wa kuprovide zaidi ya vile unavyofikiria. Haleluya. Hautakaa hapo tu miaka yote, miaka nenda miaka rudi, uko mahali pamoja tu. Mwaka unaisha na mwingine, ni nyimbo ni zile zile, maombi ni yale yale. Haleluya. Kuna wakati unatakikana